Karibu ndugu mtazamaji wa BNHVO TV, habari tulizokuletea siku ya leo ni pamoja na Uganda imepinga vikali wale wote wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Vile vile umiliki wa nyumba za wageni ni kitendawili jijini Dar es Salaam. Mimi ni Oliver Msa. Uganda, Benki ya Dunia WB imetangaza kusitisha kufadhili kwa miradi ya umma nchini humo baada ya taifa hilo kupitisha sheria ya kupinga vikali mapenzi ya jinsia moja. Tarehe 9 Agosti 2023, benki hiyo imefikia uamuzi baada ya kushinikizwa na makundi ya kutetea haki za wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja pamoja na bunge la Congress la Marekani. Benki hiyo imesema baada ya sheria hiyo kutungwa ilituma timu nchini Uganda kukagua jalada lao katika muktadha wa sheria hiyo mpya na kubaini hatua za ziada kuchukuliwa ili kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kuzingatia vyeo vya mazingira na jamii. Benki hiyo imesisitiza hakuna ufadhili mpya wa umma kwa Uganda utakaowasilishwa kwenye bodi ya wakurugenzi katika Benki ya Dunia. Dar es Salaam. Sekta ya majengo nchini Tanzania ni moja ya sekta zinazokua kwa haraka barani Afrika. Kwa jinsi ilivyo, umiliki wa majengo kwa raia wa kigeni umepigwa marufuku kisheria kwa sababu ni mali ya umma. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linalomilikiwa na serikali limependekeza hatua kali zitakazobadili mwelekeo wa sekta ya majengo nchini zichukuliwe. Miongoni mwa hatua zilizopendekezwa na serikali ni kuondoa vikwazo vyote vinavyowakwamisha wahandisi wa Tanzania na wageni kununua na kuwekeza katika sekta ya majengo. Ofisa mtendaji mkuu wa shirika la watumishi Housing Investment WHI Dr. Fred Msemwa amesema faida kuu anayoipata inatokana na mtaji kutoka nje FDI kwa sababu wanunuzi wa nje hawakopi fedha kutoka soko la ndani isipokuwa huleta mtaji kutoka nje ya nchi. Hivyo itaongeza uchangamfu wa sekta ya nyumba isiyohamishika na kuchangia pato la taifa GDP mbali na kodi zingine. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Hamadi Abdalla katika kikao cha wahariri jijini Dar es Salaam amesema Tanzania inakosa mapato mengi kwa kutowapa wageni haki ya kumiliki majengo nchini. Ameendelea kusema kwamba kwa nchi nyingine kama Rwanda, Kenya, Afrika ya Kusini na nchi zenye uchumi wa juu kama vile Dubai zinaruhusu wageni kumiliki nyumba. Kwa upande wa Zanzibar, mabadiliko kadhaa yamefanyika ili kukabiliana na umiliki wa nje kwa sheria ya Mamlaka ya Kukuza na Kulinda Uwekezaji Zanzibar ZIPA namba 14 ya mwaka 2018 ambayo inatoa motisha kwa mnunuzi yeyote anayenunua nyumba yenye thamani isiyopungua dola 100,000. Pamoja na kuwepo kwa motisha hizo zote, vikwazo kadhaa bado vipo. Kwa mfano, inachukua muda mrefu kwa ZIPA kutoa hati ndogo ya kumiliki nyumba. Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa Fumba Town Sebastian katika mahojiano amepongeza uamuzi wa kimkakati wa kubadilisha sheria ili kuruhusu umiliki wa kigeni Zanzibar, kwani ni muhimu wamiliki wa mali kupata ukaaji kwa sababu hakuna mtu anayehitaji kuwekeza mamia ya maelfu ya dola na kisha kuhitaji visa kutofika kwenye nyumba yake. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Msa, BNHVO TV.